Welcome back wadhamini, asanteni sana. Thank you for watching the show, we really appreciate. Nakumbuka kushare na watu manze. Naonanga bado mtu ananiuliza episode mpya haija drop. Hapana, share na wasee, usikuwe mchoyo. Usienjoy show peke yako, share na wasee. Kama kawaida, kama dawa, tusipoanza bila story ya Odoo mnakasirikanga saa ingine. So today I want us just in short kidogo niwapitishe vitu mbili tatu. Kwanza leo nataka kuongelesha wale wasio na malika store. Nawahurumia sana. Unapata mtu ajui vile stock ina move. Saa ingine stock yake sio yenye inauzwa, ingine imeletwa nini. Yaani kuna vitu tu zinafanyika pale kwa CCTV hauelewi hata zinafanyikaje. Ama unapata uko na store different lakini haujui huko vitu ngapi ziko, huku zimeenda ngapi. Sasa acha nikushow. Hii story naambianga Odoo POS inaweza solve your problem yako once and for all. Yaani Odoo iko na variety of apps zenye ziko linked pamoja. If you look at the POS app, it's linked to inventory app. Yaani unawezeka kila kitu kwa hiyo liquor store yako, everything uiweke hapo. Na unaweza pia choose different stores, useme hii store iko na vitu ngapi zimebaki, hii imebaki na vitu ngapi. Na hata ukikaa pale unaangalia CCTV unaona unusual movement. Ukiangalia pale kwa system unacheki, by the way, hii time kulikuwa na wasee wanaingia, na nikiangalia kwa system yangu kuna vitu zimehappen, stock zinakimbia based on vile activity pia zinaenda. Na inakusave a lot of things kama kuibiwa hizo mastock, kama kujua biashara yako inaendaje, nini inaenda, nini haiendi, so that you can also make informed decisions. So what are you waiting for? If you have a liquor store out there, make sure you go to Odoo and get started with Odoo POS. It's very simple. Kuna hii link hapa chini. Click hiyo link, enda pale kwa Odoo, chagua Odoo POS, alafu utaweza kurun store yako vizuri. Kumbuka Odoo iko na applications zingine mingi sana za kurun biashara. And the first app ya Odoo ni free for life. So waseni aje? Biz lazima ikae rada. Mbona hauna Odoo?
Tambia nini Daisy?
Chewing gum! Chewing gum? Is this the good management you're talking about? Huh? Why does my electricity bill look like a mortgage payment in Kilimani?
I might not know, but I promise that you know how economy.
Oh, Do not complicate things, Marianne. I invested in this place. I trusted you to run it, and now all you pay me with is your incompetence. Huh? Manager mgani anakimbizwa na bili ya stima?
No, okay, the thing is, running such a big facility can be very difficult, especially because we have so many electronics. We have a microwave, we have a TV, so many TVs, and people come to work with their ring lights. And then there's also another nurse who comes with an air fryer, slide to be specific. And then you can imagine she uses our electricity to do those tutorials of YouTube, cook with me. And
Marianne, Marianne, Marianne.
Yes.
Excuses are for fools. Just the other day, Marianne, you are a receptionist. I made you.
True.
I upgraded you to a manager, Marianne.
True.
Chewing gum, let me tell you something, eh? If you don't get your act right, I will not hesitate to put someone competent in your position. Did you hear me? God, you guys make me sick.
I'm sorry we make you sick. But the thing is, we currently don't have somebody to sit here at the reception. So when patients come in, they come as they go, 'cause there's nobody to.
Oh. Marianne, we don't have a receptionist. That is what you're saying. So what is your job?
There's somebody who's actually been interested in this position, someone I know.
Cha usiku anakatala kukula eti bwana mke bwana mukimbila. Yesu nizole, Yesu nizole. Amor hisele abude.
Karibu Facility 1. Hiyo si Manas ni Generation Z, Doc na wadosi ni millennials na wagonjwa ni generation zote.
Shorty for needy, shorty my pressure. Shorty kutesa, shorty my pesa. Shorty my shorty my vibe. Shorty no type, shorty no life. Shorty no type.
Nas nas.
Nas Toto.
Sasa nilikuwa nimeambiwa, nilikuwa nimeapply kazi hapa ya receptionist. Actually kwa majina najulikana kama Silvanus Fandili, mtumishi. Ingawa hapo awali mbeleni Zamani, miaka ya nyuma, kitambo, ilikuwa julikana kama fundi Obadia Mhwana, mshonaji namba 1 hii town. Uadui ikazidi, uadui ikaongezeka, kina Bolobespopo wakaingiza uadui, nikaona ndakaa kwa hii kazi kweli. Ndio nikapakwa mafuta, nikakandwa, nikafinyangwa, nikakuwa molded, kiumbe kipya, kiumbe jipya. Ndio mimi Silvanus Fandili, mtu wa Mungu. Mi naomba mpaka maadui wote waingie kwa tundu la shindano. Mi na move mountain, prayers zangu zina move, nime move milima.
Marianne,
Yes.
how will Facility 1 function with your village pastor as the receptionist?
Hata wewe unajua hakuna mahali facility one inaenda bila maombi.
Oh, hii nishapata asubuhi. Hii tumeipata 6:30. Hii tuko nayo hii. Haki, asanteni, haki. Asanteni. Wanasema mtembea bure ni bora kuliko mkaa bure. Ningekaa ningejua kuja ningejua kuna receptionist kazi kama hii kweli. Singejua. Funge macho tuombe. Fungeni macho tuombe please. Fungeni macho please tuombe. Funge macho please tuombe. Shetani, nilikwambia siku moja tutapatana ukafikiria ni jokes. Nilikwambia siku moja nitakupata. Nani ameingia kuaibu? Si ni wewe? Shetani, unachukuliaga vitu lightly. Unachukuliaga vitu mchezo, unachukuliaga vitu kawaida, not knowing that si tunachukulia serious. It's a serious matter, shetani. Shetani, sasa unaweza enda ufanye forex na wenzako shetani. Enda ufanye forex sasa, mahali imefika nimekuachilia. Na kuingiza ndani ya maji, na kuingiza ndani kabisa ya maji we shetani. Shetani, nakupiga mangumi, unabaki kibogoyo juu ya mdomo yako mingi. Saizi huwezi kula pork ribs, huwezi kula nyama, huwezi kula jaba. Shetani, ona mahali Shetani uko pabaya shetani. Kwa hiyo yote nimeomba na atakuamini. Amen.
Amen.
Asante.
Amen.
Hey, babe, umesahau. Hakuna ring light, hakuna TV, hakuna microwave. Yeah, stima ni expensive.
Babe, kwani hii ni hosi ama ni prison? Surely, how am I supposed to go live without a ring light? Hii ni udem anataka tu nikaange giza, hataki ni glow.
Itabidi tumie candle kamam.
Kwani ni ritual? Hey babes, mi siwezi. Hiyo ni uganga.
Sasa babe utadu? Si mdosi wenyewe ameamua kusave.
Na ukumbuke pia ali-add ati sijui, oh, people in facility one can only charge their phones once in a day. Bro, mi nakushow ni like simu yangu icharge saa 2 asubuhi, by saa 3 ilikuwa imeisha. I'm suffering. I'm literally suffering.
Ai, aki babe, udem ni kama ana enjoy tu kututorture.
Oh, welcome to Facility One, the hospital that doesn't allow their nurses to charge their phones, use an air fryer. Yani, nitaenda live. Wala ndamwanika.
Enda live mwanike kabisa babe, mi hata nitarepost.
For real.
Mwanike kabisa. What's the worst that can happen? Tufutwe job.
Hey, lakini babe, mi siwezi afford kufuta job. Imagine tukiwa jobless.
I know, right? Hey, mimi aki I can't suffer. Mi siwezi sota babe. Labda mi niende ushago.
Heri wewe kuna ushago ya kuenda, sasa mi ndadu. Mi nakushow tu hii hosi imenichosha, mara kuna stima, mara kuna salo, mara kuna patients.
Hakuna patience, mara hakuna receptionist.
Hakuna anything.
Na vile kuna joto hakuna AC.
Hakuna AC na ujaribu kuwasha.
Hey! Hey. Lakini hiyo part hakuna salo.
Jesus. Crazy business.
Wendo, wendo, wendo mchizi wangu. Wendo, wendo, wendo mchizi wangu. Ah, wendo mchizi wangu. Ukisikia shangwe zimekuja kwa wingi, jua tunaingia.
Cleaner. Cleaner.
Nini wewe bana unapiga piga kelele hapa? Nina nini bana? Kwa jina langu wewe.
Simama, nimekuita cleaner.
Basi mbona sikuelewi?
Nikuulize hivi ndugu yangu wa sijui Arusha ama wapi. Kwa maisha yako watu wanatakanga tu kuwe cleaner. Ushafikiria kufanya kitu kingine tofauti
Sasa niambie unataka nifanye nini? Mimi unajua saizi dili ambayo iko kwa kichwa wangu saizi ni kununua vifagio taslim kama 300 hivi.
na kuupgrade? Ushafikiria kuupgrade utoke hii level uende utoke. Sasa ona kama mimi for example, ona level ambayo niko saizi hapo, lakini mimi ni receptionist, napokea watu.
Level gani mwanangu? Si tunachezea sako moja hapa. Wewe kuwa hapo na mimi kuwa hapa, si tuko sako moja. Ehe.
Unahitaji IQ ya juu sana, lazima
Hapo unajua hata bila usafi utingi dili yote ndugu yangu.
IQ yako lazima ikue juu, ndio kitu namaanisha. Unajua kuna kitu inaitwa spiritual antenna. Unaona hii mafuta
Ah ah, toka huko ndugu yangu, toka huko bana.
Ndugu yangu mimi ni mbeshi bana. Eh? Nimekaa na wabeshi wengi sana. Mwanza The Rock City kule Shinyanga, au machizo wangu Mikocheni huko. Sasa unaniambia nini kuhusu hizi dili za
Unaona hii? Mimi ni spiritual healer. Vile unaniona hivi.
Ndokolee basi nikusikie.
Sasa naweza taka nikupa hii mafu. Anyway, acha nikwambie hivi. Fungua akili. Hapa tunaweza tengeneza pesa nyingi sana.
Kivipi ndugu yangu?
Habari watu wa Mungu. Sasa facility 1 ni sehemu ya uponyaji, lakini kuna njia ya direct. Madam, nikusaidiaje?
Nimekuwa nikiumwa na tumbo, nataka kufanyiwa test nijue kama labda ni acidity, ulcers ama la H. pylori.
Hiyo ni acidity.
Hata sijakumalizia symptoms jameni.
Naijua nikiona hivi naijua, na ukiingia huko ndani utapatiwa omeprazole ama Nexium. Hiyo ni acidity. Na bado unajua unaona acidity peke yake. Bado uko na bipolar.
Bipolar? Mimi naumwa tu na tumbo, tafadhali naweza ona daktari.
Uko na bipolar, signs zake nazijua. Bipolar inaletwa na baridi. Sana sana usipovaa kitu ya baridi, then bipolar pia ukiangalia ndio hizi zimefurafura huko.
Ai, mi nataka tu kuona daktari tafadhali.
Sasa madam, nikuulize. Daktari anatibu, Mungu anaponya. Kwa nini upitie broker? Mimi nakupeleka direct kwa source. Hizi kuachana hizi agency ndio zimeharibu kazi. Kana pesa watu 40 days.
Broker, broker tena. Nataka tu kuona daktari tafadhali.
Daktari kumuona tu ile consultant fee 3,000.
Ha?
Yeah.
Registration fee 4,000. Huyu msichana mwenye atakupeleka huyu huyu. Hiyo finger walking tu mkienda ndani hizo steps anazihesabu 70 bob per step.
Ati nini?
Tukirudi nikuchapie hesabu yote ni 8,800 na shilingi 7.
Bila kubisha.
8300. Za nini hizo zote?
Na shilingi 7. Hata ndo nashindwa surely. Za nini hizo zote? Hizo ndo zote za nini surely? Eh? Lakini naweza vunja hiyo pesa hiyo. Hiyo 8,000 hiyo yote naweza ivunja. Ibaki elfu ngapi? 2. Irudi chini. Sasa utatoa tu 2,000 nikuwekelee na mkono pone saa hii. Kuwekelee mkono pone saa hii.
Ati nini?
Toa 2,000. Kwa hiyo 8 mimi nikuwekelee mkono upone saa hii ukiona saa hii.
Yani sikiza dadangu eh? Usizegezege na maradhi mjini. Eh? Huyu hapa kuna tiba mbadala. Hapa huyu ni jamaa mvunja tunguli huyu. Huyu ni jamaa amesafisha watu hapa, ameombea, wamekuwa sawa. Kuna watu nimeona hapa, nimeshuhudia.
Tena mimi wangu anamalizana nao tu hapa.
Wakitembea kama Lazaro. Hapa.
Uko sure?
Patie.
Saa hii tu, saa hii tu, leta tu saa hii ujione, saa hii tu, saa hii, saa hii ujione.
Nishakupunguzia. Nishakupunguzia, patie.
Ai. Hizi ndo gani sasa?
Ya tu.
Sasa nimepona.
Umeshapona hiyo.
Tulia, tulia hapo hivyo.
Hiyo uchungu unasikia ni ile inatoka sasa.
Acha niende kwa choo kwanza.
Ndio hiyo inatoka. Yes, Baba Shanaria.
Yes. Pastor, niko na homa kali sana. Hata ukiniangalia hivi sasa hii temperature yangu iko juu.
Sasa mnataka kupeleka madawa huko ndani. Nimekupima na spirituometer na hii ni viwindi.
Vuindi.
Hii ni viwindi direct. Hii ni ya kutupiwa. Hii homa yako ni spiritual.
Eh?
Yeah.
Pastor. Haya sawa Apostle, hii yangu iko very serious.
Sasa kuona daktari ni 4000. Lakini mimi naweza kupatia mafuta 1000 unapaka. Unalala kama kijana wa campus first year Gen Z. Usingizi mwanana.
Yeah.
Na pia bado sio hiyo tu. Niko na spiritual chewing gum. Hii imetoka Cyprus. Ikalala Jewish siku tatu. Na kuna Jewish cup pia, lakini tutazungumzia baadaye. So about hii, hata hizo umetubaia.
Hizi wewe ndio umetubaia.
Eh?
Hii umetubaia. Wewe umetubaia sasa. Hii ndio nakwambia hii.
Pasi homa yangu iko very serious, jamini.
Moja sasa chagua. Sasa will you go with this Swedish chewing gum ama utaenda na hii? But hii ulitubaia, hii ni tunakula si ulitubaia, utaongeza. Hii si ulitubaia. Saidia pilipili.
Hapo kwa kifua.
Amen.
Sawa, sawa.
Hivyo tu.
Na lakini kuna ile yenye ulitubaia yenye tunakula, tuongeze hiyo. Asante sana. Hiyo ulitubaia hiyo.
Wacha nitalipa nikirudi.
Haya, sawa, asante. Si wacha mwingine akuja alafu nitakwambia.
Tunagawanaje?
Usijali. Mimi niko na wewe. Ulianguka na boda boda ama ni nini? Shida iko wapi kubwa? What happened?
Vita.
Sasa nataka nikuombee.
Mimi ni atheist.
Hii atheist si ni uvivu tu ya kuenda kwa magoti. So, mama alifanya kitu ya ajabu bwana.
Yo. Mimi aki ningekuwa mgonjwa siwezi penda kuja facility one. Sasa utamsaidiaje? Akiombe tu stima zisipotee. Mimi hata mimi mwenyewe I can't even breathe.
I
Fan ni kitu ya kunyima mtu.
like,
Si ni kitu ya kunyima mtu.
man.
Ama babe tumpeleke na huko tumweke kwa life supporting machine.
Babes, unajua tu life support machine hizi mambo za rationing haitamake.
True.
But imagine me, I understand that whole life support thing.
Yeah.
But pali tu si get seriously simu, babe. Simu.
Ai, hapana.
That's life.
I know.
Like, that's where she draws the line, seriously.
Ash. Ama babe unajua mtu mwenye ako na generator.
Sasa babe, not happy mtu wa generator seriously. Ama babe, tujaribu solar.
Sasa mimi nitatoa wapi mtu wa sola?
Barikiwa, go ye and be blessed. Go ye.
Pastor, hao wagonjwa wamekuwa hapa wameenda wapi?
Mkubwa wetu generali, manager wetu. Le amor, le general, toujours likolo, DRC mwenyewe. Hapa leo mmeniweka tu bure, yani nimekaa tu bure, kuna hata wagonjwa, kuna hata mtu mwenye amekuja. Kwani siku hizi watu wagonjeki? It seems siku hizi watu wanakula healthy.
Ati bure.
Imagine.
Si mimi ndo nimeona wagonjwa wakitoka hapa hivi wakiwa wamebeba mafuta. Is there something going on in this hospital that I don't know?
No, ile haikuwa hata nini? Ile ilikuwa seed. Si transaction. Alafu unajua unafaa utoe sacrifice wewe. Je, toa sacrifice wewe. Ndio unafaa utoe sacrifice. Ndio mambo yako ifunguke, njia zako ziende sawa.
Anti sacrifice. Hapa hivi, hapa si kanisani, umesikia? This is a hospital. Na watu wenye wanakuja hapa hivi wa Kenya Power wakikuja ni pesa wanataka, sizo sacrifices zako za ujinga, umesikia? Kwanza hata sijui na argue na wewe kwa nini. Toka. Toka.
Kwa hivyo umenikataa. Unajua ukinikataa umekataa sauti ya mbingu.
Oh yes, nimekukataa.
Umekataa sauti ya mbingu.
Nimekukataa tena vizuri sana.
Na ni sauti.
Wewe si mgonjwa, wewe si daktari, wewe si staff. You're not anything to this hospital. Kazi yako tu ni kuleta confusion kwa hiyo hospitali. Kijana, out.
Tafadhali. Tajiri. Wewe siku zote nimekujua kama mtu uko na utu. Mbona leo unalegeza moyo, eh? Tukifukuza huyu, hatufukuzi tu mtumishi wa Mwenyezi Mungu. Tunafukuza baraka za Mwenyezi Mungu, kudra za Mwenyezi Mungu na ngalawa za Mwenyezi Mungu.
Audacity ya kuongea umetoa wapi? Hmm? Kwanza wewe ni accomplice wake, si ndio? And let me tell you something. This is the last warning nakupatia. Nikasikia tena kuna upuzi kama hiyo inaendelea hapa, nitakuitia security na utatolewa nje.
Mariana, hujui kile ambacho unajiletea kwa maisha yako. Hujui vitu ambazo unafanya Mariana. Baba Eloi Eloi lama sabakthani, msamee ajue anachokitenda.
Toka.
Change mind yako kama binadamu usinielewe.
Fandili, don't try my patience.
Nimesema.
Toka!
Panic attack! Panic attack! Calm down. Fandili, calm down. Calm down. Calm down. Relax. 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 Relax.
Fandili, toka hapa.
Bless you. Bless you.
Fandili, toka!
Madam, mita haijalipwa. Tumekuja kukata.
Accountant wetu hayuko sasa, itabidi tumemgoja alafu
Accountant, madam sikiza. Hizo story tumesikiza all the way from Eastleigh mpaka Rongai. Alafu hatujakuja story za jaba hapa madam. Stima tunakata.
Hapana, hamwezi kata stima, tuko na critical patients huku ndani wenye wanategemea hiyo stima. Bana, hii si bedsitter, huku ni hospitali.
Hospitali? Madam, sikiza nikwambie, story ya stima haijui story ya healthy wala mgonjwa. Stima tunakata full stop.
Mambo kangaja huenda yakaja.
Babu, nyamaza. Cheki, fanya ni aje? Sisi ni watu wazima, tunaweza saidiana. Mimi niwapatie chai, mwende mtulie, msikie.
Chai? Hebu madam tuangalie vizuri. Ukituangalia vizuri tunakaa watu wa chai sisi.
Madam, deadline ni leo. Mkilipa stima hatutakata. Msipolipa basi tutakata.
No.
Move.
Wait, relax, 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 calm down. Amesonga. Hajasonga time yote?
Hapana, Aki, he's sleeping suspiciously. We si ndo daktari. Mimi hata nishatoa gloves. Mimi nishatoa gloves.
Nataka tusaidiane, wewe ushike pale, mimi nishike nini? Hapa kwa shingo.
Hapana, mimi nishatoa gloves.
Hebu ngoja.
Sasa siweke stethoscope vizuri.
Nishike mtu amededi kwa kifua, mwanaume.
Sasa utajuaje kama anapumua?
Si ndio nataka kujua.
Aje?
Oya. Umededi. Hebu fanya hivi. Hebu kaa kushika hapo kidogo.
Hapana. Mbona waambii Sly?
Sly. Sly.
Yeye ndio ako na fishnet kwa kichwa.
Sly.
Wapi?
Sly. Basi mshikie pale tujue.
Me, I'm allergic to dead bodies, dog.
Hatuko mshike hapo pale.
Babe, just tickle him.
We mshike.
Mshatoa gloves. No, it's not healthy.
We're professional.
Bosi. Bosi. Oya. Wacha. Oh. Huyu amededi.
I can't do a dead body right now. I can't.
Tulizeni, tulizeni. Wewe sikia. Tuliza mlipuko wa moyo. Tuliza, tuliza. Eh? Ishu gani hii ya kupaniki? Ishu ndogo hii. Eh? Hii sio ishu ya madaktari. Hii ni ishu ya mababu. Eh? Unasema? Ameenda? Sawa, acha tuzungumze na mababu tusikie wanasemaje. Mababu nawasikiza eh. Mawimbi yanazingua kidogo lakini nawasikia. Tusibadilishe mitabendi hapo hapo. Wewe mmemgusa wapi?
Wewe umemgusa wapi?
Si nimempima tu.
Wapi?
Wapi?
Aya.
Si umuonyeshe.
Mkono wako eh? Nyosha mkono wako. Nyosha mkono wako.
Nishanyosha.
Nyosha mkono wako.
Si nimenyosha, imenyoka ndio hii.
Aya, mguse kwa unyayo.
Mababu, unyayo is what?
Chini ya kidevu.
Chini ya kidevu.
Si wewe mguze, si mababu ni wewe ametuma.
Wacha. Sawa. Hali na babasheni kama tumempoteza.
Bana, hata 30 minutes hazijaisha msharudi.
Madam, wewe unaona tuko na mchezo, si ndio? Stima tunakata.
Pia mnataka niwabembeleze, kwendeni huko.
Ah, pale ndo mita iko, si ndio?
Fanyeni kenye mnataka.
Oh, tufanye kenye tunataka madam, si ndio? Acha tukuonyeshe. Wewe bro, ushika hii.
Sawa.
Tumesema tufanye kenye tunataka. Hebu songa.
I still have so much to live for.
Eish, ni nini majamaa mmeniamsha? Ni nini bana?